Sasa wakiwa wanaingia hapa kutoka uwanja wa Benjamin William Mkapa, ndo kama hao wanaowatazama wakiwa wanaingia hapa wakiwa na kifurushi cha mashabiki ni wengi, wakiwa wanaimba nyimbo za hapa na pale, huku wakiwa wamevalia mavazi tofauti tofauti na wengine wakiwa wanaweka ile staili ya Fiston Kalala Mayele. Hizi ni shamla shamla kutoka uwanja wa Benjamin William Mkapa, na hapa mashabiki ni wengi kweli kweli, mashabiki wakiwa wamejazana na wakiwa wakitimbilika na wakiweza kuwa na zile furaha ambazo wao wanazoziamini kwamba kwao ni bora zaidi. Hao si wengine ni mashabiki wa Yanga, makofi na ndelemo na vigeregere vikiwa vinapigwa hapa kutoka uwanja huu, kila shabiki wa Yanga yeye akiamini kwamba leo anapata matokeo kwa namna moja ama nyingine. Hapa tuko na warembo, tunataka kuzungumza kidogo. Dada, mambo vipi? Mambo dada, mzima?
Poa, mambo mzima.
Mbona kama umeshua pozi?
Kwa nini nishe pose?
Mbona kama anayekutazama jina lako nani?
Why? Mimi naitwa Hadija aka Mama Mjengo.
DJ K, tumekuona hupo na furaha.
Mama Mjengo.
Furaha yako inachagizwa na nini labda?
Kwa nini nisiwe na furaha? Kwa kipi? Naongoza ligi, na wachezaji bora, na golikipa bora. Nina sijui niseme, yani nimekamilika yani kiufupi. Unaona? Kwa nini sio na furaha? Mimi niko vizuri.
Hamuhofii Simba?
Simba nani? Simba kwao porini, mjini wanakaa watu.
Simba ni kilabu kikubwa Tanzania.
Nakwambia hivi, Simba anakaa porini, ila mjini wanakaa watu. Na watu wenyewe ndio sisi.
Nini siri ya mafanikio yenu?
Ni ushindi tu. Una jingine?
Unaiona mechi ya rahisi kiasi hicho?
Sana.
Goli ngapi?
Mbili tu zinawatosha.
Mayele au?
Hiyo lazima. Yaani lazima tufanye. Yaani hiyo lazima hii. Kama kawaida.
Shukrani.
Angalia mwenyewe nani Yanga wangapi, Simba wangapi hapa hapa nje. Piga hesabu zako, tayari washaumia.
Ishara ya kwanza hiyo.
Ndio maana wamesita kuja uwanjani.
Ishara ya kwanza hiyo. Eh bwana.
Kama wana uwezo waje. Yaani kama kweli wana uhakika na timu yao, waje leo uwanjani afu wataona watakachowafanya.
Eh bwana.
Sina nataka ubingwa wetu uchukue kwa kishindo. Si umeelewa? Hatujazoea eti unachukua ubingwa labda yeye hujamfunga. No, tunataka tumpige yeye na tuchukue ubingwa.
Eh bwana, wanasema kwamba mtatafuta sehemu ya kuchukua pointi nyingine lakini sio kwa Simba.
Hayo maneno tu, wangekuwa wanaweza hivyo basi kuna mechi nyingi wamepigwa wangeweza kushinda zile. Umeelewa?
Wanasema zile zilikuwa bonanza tu, sio ligi.
Sikiliza nikwambie, mpira wa sasa hivi umebadilika kidogo. Quality inaamua matokeo ya uwanjani. Tumecheza nao kwenye ngao ya jamii, quality iliamua. Sawa eh? Umeona Mayele namna ambavyo aliwafanya. Ni ngumu kwenye dabi mchezaji mmoja kupiga goli nyingi. Ndio maana unaona hat-trick inashikiliwa na mchezaji mmoja mpaka sasa hivi. Kwa hiyo manake Mayele tayari, kwanza sisi nikueleze jambo moja. Tuna wachezaji wanne ambao wamewahi kuifunga Simba kwenye dabi. Si umeelewa eh? Tuna wachezaji wangapi? Wanne. Mayele kawafunga, si ndio? Aziz Ki kawafunga, Bernard Morrison kawafunga, Zawadi Mauya kawafunga. Leo wote wapo ndani. Kwa hiyo manake wanaijua Simba na wanaijua dabi vizuri. Wao wana nani?
Kwa hiyo una neno gani sasa la kuambia mashabiki wa Simba?
Niwaambie tu mashabiki wa Simba ambao bado hawajafika hapa uwanjani, ni vizuri ukapitia duka la dawa Pharmacy, ukaja na dawa za kupunguza maumivu, kwa sababu baada ya hapa shughuli yake ni nzito. Na wale ambao walikula daku jana kuamkia leo, wajue daku watakula Jumatatu. Leo daku aliliki.
Wanakuambia mbabe wa Mayele ameshafika hapa Jean Baleke.
Sasa Baleke kwetu sisi namba hapati. Sasa unasemaje mbabe? Mayele amesha to prove kila kitu. Umeelewa?
Wanakuambia wakati
Sikiza, twende taratibu, twende taratibu. Baleke anatakiwa kwanza afunge vilabu vyote ambao Mayele ashafanya hiyo kazi. Baleke anatakiwa tukirudi msimu unaofuata muda kama huu yeye awe top scorer kama kweli anaweza. Si umenielewa? Lakini vile vile Baleke kacheza na timu gani? Sisi tunazijua mechi ngumu za Simba. Umeelewa? Acheze na Tanzania Prison awafunge, ndio utajua kweli huyu striker. Acheze na Mtibwa awafunge, tena Mtibwa acheze nao kipindi kama hiki mvua inanyesha pale wapi? Morogoro, si ndio? Acheze na Azam, tunajua hizo ndio mechi ngumu, au afunge leo kama anaweza. Sasa yeye leo afunge, kwa hiyo atampita Aucho, si ndio? Aje ampite Bangala, ampite Jobu, aje ampite Diarra, anacheza peke yake huko.
Wanakuambia kile kilichompata Horoya ndicho kinachoenda kutokea leo uwanjani.
Tukutane uwanjani, dakika 90 zitaamua. Hayo ni maneno tu, anazungumza maneno ya kanga, lakini mwisho wa siku anajua ubora wetu, na ndio maana vikao vimekuwa vingi. Umeelewa?
Wananchi mna shangwe kweli kweli.
Ukiona hivyo maana yake uhakika wa ushindi, uhakika hiyo, uhakika.
Hiyo kawaida. Hiyo kawaida.
Yes.
Mambo vipi?
Kama kawa tuko poa kabisa, tumekuja kwenye dabi, tumekuja kukiwasha hapa leo. Tunakiwasha sana. Tumekuja kuvuna alama tatu mapema mno. Yeah.
Kwa nini unasema mmekuja kuvuna alama tatu? Kujiamini huku kunatokea wapi?
Huu ni mteja wetu. Simba Sports Club ni mteja wetu. Sasa hivi ana msimu kama minne hajapata alama tatu kutoka kwetu. Ni kipigo tu back to back. Na leo nashuhudia kabisa tunaenda kumgaragaza kwa magoli mengi mno. Kwa hiyo nipo hapa kushuhudia alama tatu zenye ushindi mnono kabisa. Yeah.
Hayo magoli mengi wewe unayaona?
Magoli mengi nayaona, nafikiri ni magoli kuanzia moja, zaidi ya moja. Naona Fiston Kalala Mayele leo akitutetemesha mapema kabisa katika goli la uongozi. Yeah, kwa sababu forward line yangu naona iko bora sana. Ukizingatia tunafanya mazuri katika mashindano yote ya kimataifa, namba za Fiston Kalala Mayele zinatisha kama upepo. Kwa hiyo leo ni kuvuna tu alama tatu, pila popcorn, pasi nyingi, watu wana enjoy, tuna enjoy leo, tunatengeneza iftari mapema mpaka saa 11, saa 12 na nusu tumeshatengeneza iftari mapema. Watu wanafuturu kwa magoli, wanafuturu kwa kutetema. Tuna enjoy sana leo.
Ubora wa Baleke aiwi chachu ya nyie kuwaogopesha leo?
Ubora wa John Baleke naweza kumfananisha na nani? Unajua John Baleke huwezi kumcompare na Fiston Kalala Mayele. Ukiangalia namba zake popote pale, sio tuzo, sio namba, sio nini, hawezi kufikia hata robo yake. Kwa hiyo ukitaka kumcompare mtu, nafikiri ubora wake uweke na vithibitisho, uangalie namba, tunaangalia namba, mpira tunaangalia namba. Kama ukisikia klabu bora duniani basi una vikombe vingi. Ukisikia mchezaji bora duniani ana magoli mengi, anafanya vitu vingi uwanjani. Ukikompea namba za Fiston Kalala Mayele na Musonda ni vitu viwili tofauti, mbingu na ardhi. Fiston Kalala Mayele huwezi kumkompea, unaweza kumkompea na kina Haaland, kwa kina Lewandowski, kwa kina Karim Benzema, lakini ukimwangalia Kennedy Musonda unaweza kumfananisha na Chazi Lamfi alochangamka. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida. Ule ni mtu kama Chazi Lamfi alochangamka.
Wewe unadhani ana kitu gani ambacho cha ziada cha kumshinda Baleke?
Baleke kwa Mayele ni mtu hatari kwa sababu ukiangalia tu navyosema ni namba zake, mchezaji striker, mikimbio ya mpira, anaweza kukaa kwenye nafasi na utapompatia chance basi afanye makosa. Na ukiangalia mchezaji mkubwa hawezi kupimwa katika mechi ndogo ndogo, mechi za ligi tunasema kimataifa pia afanya kama wanavyofanya kwenye ligi. Mayele ashatuonesha vyote hivyo. John Baleke tuvute subira tumuone kama anaweza kufanya matokeo, anaweza kufanya vitu kama alivyofanya Fiston Kalala Mayele kwenye mechi kubwa za kimataifa. Mayele amekuwa akitupa magoli, amekusanya alama tatu. Kama tukikusanya alama moja basi tujue Mayele ametukavia, tumepata goli moja moja, tumepata point alama moja. Kwa hiyo kwangu mimi John Baleke atuoneshe uwezo wake. Binafsi siwezi kumwambia kwa ana uwezo kufananishwa na Fiston Kalala Mayele, bado sana.
Unadhani kocha Nabi anatakiwa aingie na tahadhari hipi leo?
Leo kocha Nabi nachokiona mimi tunabidi tumheshimu mpinzani kwa sababu huyu ni mtani wetu, na kama unavyojua dabi ya Kariakoo ni mchezo mgumu pia, kwa sababu wachezaji wanakuwa wanajitoa kwa kivumbi na jasho. Hata kama ukiona Simba ni mbovu, basi usije ukafikiria kwenye dabi itakuwa ina ubovu ule ambao unauona kwenye ligi. Hii dabi ni mechi ambayo inakutanisha mababa na imekuwa ndio mchezo ambao ni mkubwa Afrika kwa sasa, ambao ni mechi kubwa Afrika kwa sababu Afrika nzima saizi inatazama dabi ya Kariakoo. Mashabiki kote duniani wa Young Africans na Simba leo wako wana shauku ya kuangalia mechi hii kubwa. Kwa hiyo katika timu zote mbili nafikiri wote tunakuwa na shauku wa timu moja kupata ushindi. Kwa hiyo hawawezi kuwa wazembe Simba, kwa inabidi tuwaheshimu, na Nabi nafikiri atafanya kikosi kizuri kwa sababu kocha bora anaonekana tu. Mpaka sasa hivi Nabi hana baya.
Unadhani ni eneo gani Yanga mmeimarika zaidi na mpaka hii leo huende ikawa ni chachu ya leo kupata matokeo?
Kocha Nabi kiufupi kwenye swala la ufundi tumeangalia. No Nabi katika mechi baadhi no problem, tumekuwa tunapata pointi tatu. Tukiangalia katika benchi la ufundi tukikosa watu wachache wachache pia tunapata alama tatu. No Mayele tunavuna alama tatu. No Stephane Aziz Ki tunavuna alama tatu. Kwa hiyo tuko vizuri, tunajizatiti, tunabeba alama tatu leo muhimu pia.
Neno la mwisho kwa upande wa Simba, una tahadhari gani?
Tahadhari yangu ni kwamba mtani ukiroga na sisi tunaroga. Ukilia sisi tunakupiga kama mtoto ya.
Mvua imenyesha.
Mvua haijalishi blaza, mvua imenyesha lakini nyingi unaona. Sio la sharasha, hii ni mvua kweli ambayo inaashiria ushindi wa taifa leo. Tuna enjoy leo. Pila popcorn inakuja kupigwa hapa Benjamin Mkapa.
Goli ngapi?
Goli mbili tu.
Fiston Mayele.
Fiston Kalala Mayele na tetema mapema, Stephane Aziz Ki mkwaju nje ya boksi anaweka mkwaju pale, free kick line moja kwa moja.
Shukrani.
Asante.